Hawaoni faida ya kupiga kura, na wewe unatoka sehemu hii na ulikuwa umetuambia ya kwamba maendeleo utalete mwenyewe. Unajua maendeleo ile inatakikana hapa sehemu hii, lakini tangu uwe rais wa nchi hii hakuna projects mingi umefanya hapa Rift Valley.
Vijana wanakataa kukata kura juu hawaoni maoni. Ukiona hawa vijana wanajiita maGen Z na watu wengine hawana imani juu saa hii maendeleo Bomet ilikuwa chini, lakini saa hii tumeona wakati watu walisema one term, tumeshuhudia hata town saa hii tunaona barabara inakarabatiwa hata I meet standard. Ukiona barabara ya Lengurwoni ile ya Chepole ni pothole. Sasa watu wa pikipiki, vijana wa mama mboga, wale wote wanafanya sokoni, hawana haja wakate kura juu wanaona hata wakikata kura hawana faida.
Kulingana na maendeleo, maendeleo hatujaona hapa. Hii lami ya town, nimesikia hii ni ya World Bank. Sasa ya president wapi yako? Kuja hapa ground hapa Bomet, sana sana ni Rift Valley. Umeenda sana sana Nyanza, huko Kisii, huko Mount Kenya, na hapa kwetu Bomet mambo ni mbaya, president.
Vijana hawaoni umuhimu ya kupiga kura, manake maendeleo bado iko chini. Lakini kwa hakika, ingawa maendeleo bado iko chini, na wamekuwa na ile subira, na wahenga wanasemanga subira subira huvuta heri, lazima pia tujikakamue, manake rais unaona pia vile yeye anajikakamua, na rais hana shida, ni viongozi wetu wenyewe hawatuletei maendeleo, na waambii rais ukweli.
Ni kama aliongea kwa ukweli kidogo kwa mambo na watu wajisajili kwa mambo na kura. In fact hata mwenye tunaishi naye kwanza, bibi yangu kwa nyumba hakuwa amejisajili.